Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaungana nasi ni update za michezo ambapo tunafahamu kwamba hapo jana Simba Sports Club aliaga mashindano ya African Football League, na katika kuyaaga huko aliaga kwa aggregate ya goli 3-3. Baada ya goli 2-2 nyumbani na goli 1-1 ugenini nchini Misri mbele ya Vidume Al Ahly. Lakini kwenye mitandao ya kijamii bwana, kumeibuka stori nyingi sana. Watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na kutolewa kwa Simba Sports Club. Nimeona nikupitishe huko katika mitandao ya kijamii, wanachama, mashabiki na wadau wa soka uone walichoandika, na hizi ni baadhi ya komenti chache sana ambazo nimekuandalia kukuonyesha na pengine kukupitisha uweze kushuhudia kile ambacho watu wamekuwa wakikizungumza. Nimetoa komenti hizi ama meseji hizi kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club, chini pale wanavyokomenti watu, na hapa na kupitisha uweze kuona kile ambacho wameandika baadhi ya wadau wa soka kufuatia matokeo hayo. Huyu mmoja anaitwa Ramsolin moja underscore TZ anasema kama unawapongeza kwa hiki walichofanya like hapa, alafu akaweka pale alama fulani hivi za kukubali matokeo waliopata Simba na alama ya moto, na amepata like 123. Lakini chini hapo kuna jamaa mmoja, yeye ana nembo ya Young Africans kama profile yake, anajiita Talk Yanga Sports Club. Amemtagi Ramsolin akimwambia hamna walichofanya, wametolewa, yani akimjibu. Hizi comment mara nyingi zimekuwa zikileta kashikashi fulani hivi. Mara nyingi kuna watu wanapenda sana kusoma komenti za wadau. Ukiposti kitu kuna watu wapo kwa ajili ya kusoma tu comment, kuona watu wamejibu vipi, wamechukuliaje kile kilichopostiwa. Kwa hiyo kuna kuwaga na comment nyingi, na kuna watu wenyewe huwa wanapenda sana kusema sisi tuna, mtu anakuambia tu mimi napitia comment hapa, anayesoma comment kama mimi like hapa. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanapenda sana kusoma comment. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana kufuatilia comment za watu. Na huyu mwingine anajiita Yusufu Amro Semachao amemtagi Ramso na akamwambia aposti kuna muujiza huku, amesema hivyo. Hii ni komenti moja wapo za komenti zilizopostiwa. Lakini komenti nyingine, huyu anaitwa Mo Simba underscore Arena anasema muwe na safari njema, karibuni nyumbani, karibuni Dar es Salaam, karibuni Tanzania, wapiganaji wetu, till next time, na makofi mengi sana. Alafu kuna Yusufu Ambrose Machao amemtagi jamaa huyu Mo Simba Arena akasema aposti kuna muujiza huko. Nadhani ni comment kama ile ya kwanza. Lakini mwingine huyu anajiita Rock Mwamba 9 anasema nimesikia mechi inarudiwa kwa sababu hakuna kanuni ya goli la ugenini, hivi ni kweli? Ni komenti hizo kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba. Huyu mwingine anaitwa Swai Glory 4392023 amemtagi wana Simbazi, wana Msimbazi na kusema tumejipata kweli kwa jinsi tulivyokuwa tunasemwa vibaya na kwamba tutapigwa nje ndani, imekuwa tofauti. Mungu mwema. Yani akishukuru matokeo ya sare ya 1-1 waliopata Simba. Huyu mwingine anaitwa Jumanne Kibiriti amemtagi wana Msimbazi na kusema sawa wazee wa robo. Huyu anasema wazee wa robo. Huyu mwingine ni wanamsimbazi anasema Idi raha, sisi sasa hivi Waarabu wanatuogopa, na ametumia pale symbol ama zile nini za kucheka, alafu anasema yaani wakiiona Simba wanakuja na akili mbili ya tunafungwa ugenini na wao washinde nyumbani.
Ila kwa miaka hii miwili imekuwa tofauti, tuna sare au tunashinda ugenini. Naweza kusema Simba tumeanza kujipata. Welcome Leeds, hatuna tunachowadai. Makopakopa mengi hivi, alafu anasema Simba nguvu moja. Huyu mwingine anasema ni Thomas Magesa, anasema mmetuheshimisha tufike nusu sasa. Alafu chini kuna mtu akamtagi, huyu anajiita Beni Chuga Store, anasema wewe ulifika, tutajie timu yenye hata ubora wa Kaizer Chiefs uliocheza nayo. Mwingine anaitwa Mr. Eli the Special One anasema US Alger alimfunga Al Ahly, ila wewe mdebwedo sijui kitu gani hapo, ujumbe wake umeishia huko chini, sijauona vizuri. Huyu mwingine anasema kwenye mechi ya leo gonga like tujuane. Kweli malenge yametimia kuanzia robo na kuishia robo. Huyu ni Justin. Mwingine Mpoloto Hafidhi akacheka sana. Na komenti nyingine hapa David Sebe 12 amemtagi Mo Simba Arena, anasema mimi na waidai kila siku robo robo tu, yani kwamba yeye anawadai Simba kila siku robo robo tu. Na kuna mwingine hapa anajiita Mogwira Lightness amecheka sana Kimambo 380 amesema namdai Onana. Huyu Patrick Joe anasema tumetoka mbali sana kupigwa 5-0 mpaka 1-0 mpaka draw ya wao kuitafuta. Makofi kwa wingi, tupo na nyinyi siku zote, tusibishane nao kuwapa nafasi. Ujumbe mwingine wa mwisho hapa nilokuandalia ni comment kutoka kwa mashabiki wa soka. Yeye anasema anaitwa James Swebi official page, anasema unajua Simba tumewachoka kila siku kiume, mnafunga goli hamjui kuholdi mpira, matokeo yenu mnafunguka tu, mnarudishiwa. Nachotaka kusema ni kwamba Simba lazima tujue kucheza na offside attacking, tujue kuvunja ukuta wa mpinzani wetu ili tutengeneze magoli mengi yatakayosaidia timu yetu. Katika kombe lililobaki pekee likiwa na mashindano mafupi ni AFL, na kama ni pesa ipo, ilibaki sisi ni kazee vizuri, tucheze kwa upendo uwanjani ili tutengeneze magoli mengi. Simba lazima tuishi kama Simba, hatutaki mtu awe juu ya timu, wote wako sawa uwanjani. Kikubwa tunabidi tucheze kulingana na adui alivyo, na Simba ndo yuko hivyo. Awindi swala kama anavowinda tembo na atuwindi tembo kama anavowinda mwewe. Lazima tucheze vizuri na kiwango kikubwa tu. Sisi ni Simba, mashabiki hatulipwi kwa kushabikia, lakini mtambue jasho letu. Hii sio mchezo tena, ni vita kabisa. I love you Simba, natamani niwafundishe mbinu Simba, mnajisahau sana. Ujumbe ulikuwa mrefu kweli kweli, lakini ulikuwa na unajua vijana wa siku hizi wanavyoandika comment zile, wanaandika kwa kifupi fupi sana, bila kupitia vizuri unaweza ukajikuta unakosea hivi hivi kusoma ujumbe. Basi jina langu ni Hamza Fumo, mpaka wakati mwingine.